Kiachana na hayo ya barabarani, karibu hapa bana sasa. Fursa leo ya kuweza kumkaribisha mgeni wetu leo. Siangalii, ukitaka kumuua nyani usimwangalie usoni, wewe weka mawe.
Simwangalie kwa jicho.
Shamsa.
Sawa sawa, asante sana kwa fursa hii ya kuweza kumkaribisha mgeni wetu.
Yes.
Amefika mapema. Now we have our guest from the Advocate of the High Court of Kenya, who is none other than Lucy Mutua Mulago. Leo amekuja hapa and we'll be having a topic on resisting polarization ahead of elections. So I feel like I'm not doing justice to your introduction. For the people that are just listening to you for the first time, they may want to know a little bit more about you. So I'll give you this chance ujitambulishe kwa mapana na marefu.
Okay, thank you.
Karibu sana.
What language should I use?
Any.
Any.
Oh, acha ni kuwe mtu wa Mombasa mzuri.
Feel free. Any of it.
Okay.
Kwa jina naitwa Lucy Mutua Mulago. Vile Shamsa amesema, mi ni wakili, Advocate of the High Court of Kenya. Pia mimi ni board member katika shirika ambalo pengine Salim atapenda, FIDA.
Okay.
Natetea haki za kina mama na watoto. Na pia mimi ni trustee katika shirika la Mombasa Law Society ambalo ni branch ya Law Society of Kenya.
Of Kenya. Haya, karibu sana.
Ndio.
Salim, umewekwa.
Asante.
Umeona mimi tu,
Amekuanika.
Sasa
amenitaja mimi tu. Ameangalia akajua huyu. Lakini I think tusha have conversation, akaona mimi anakumbuka.
utatuambia yes.
Tushaikuwa na conversation. Nikauliza maswali alafu nikasema kitu akajua huyu.
Mambo za FIDA.
Hatupendi.
No.
Anyway, so mazungumzo yanaanzia hapa.
Naam.
Hapa kwenye hili. Tusikize kwa makini.
That nitawaeleza Wakenya wenzangu, hii vita si ya polisi na wananchi, hii vita ni ya Waislamu na Wakristo. Kwa sababu uliza mimi hiyo question, yule mtu anaua vijana yetu ni kijana Gurale kutoka Naivasha, Nakuru, Kajiado, anakuja kutuua sisi. Eh? Sisi hatujawahi enda Nakuru kushoot mtu. Wametoka pale wanachukua transfer, wanasema kule ni hakuna pesa, wanakuja kwetu, wakikosa pesa wanashoot vijana zetu wote, wanaelesana, wanakuja hapa. What we need, Murkomen, we don't want to see a officer ambaye anajiita OCS ama anajiita CCIO ama anajiita nini ambayo sio Msomali katika hii Garissa, kwa sababu wakae kwao ndio wafanye kazi. Kila mtu anaelewana na mtu yake, eh? Garissa County ni yetu, si ya Wajaluo, si ya Wakamba na si ya Wameru. It belongs to us. Ni sisi ndio Garissa ni yetu. Kenya kila mtu anaishi upande yake, eh? Ya tatu, Kenya it belong all of us, inatuhusu sisi zote hii Kenya. Kuna wenye wametoka Congo na kuna wenye wametoka Tanzania na kuna wenye wametoka Somalia, wote wanaishi Kenya. Kama unadhani Kenya ni ya mtu moja, mjue sahihi Kenya ni yetu yote.
Wakili.
Uwe.
Nasikia kama pumzi zime
Zimekuishia maneno mazito.
huyo
Hii clip tulipata wapi?
producer atakujibu, lakini pia mimi niliona.
No.
Yeah.
Yeah.
Social media, sio? By the time uliona ilikuwa imefikia watu wangapi?
Iko. I didn't check the numbers.
Okay.
I didn't check the numbers, lakini pia mimi niliona. Yes, haya, tunaanzia hapo. Si mlikuwa mmesema polarization, hapa.
Ndio.
Putting in mind kwamba tunajiandaa kwenda kwa uchaguzi, alafu wanasiasa wamekataa kusinzia, wanapiga siasa zao na za kuwindana kwanza.
Okay.
Yes.
Pia nilisikia hiyo clip na ni it's very unfortunate kwa sababu maneno ambayo huyo dada anasema, they are very very unfortunate.
Mm-hmm. Yes. Mm.
Amesema kitu kimoja kizuri akisema Kenya ni yetu sote, kwa sababu ndio Kenya ni yetu sote na hatuwezi kukubali kutengana kwa makabila, kwa sababu ukiangalia hata huko Garissa penye anasema, Garissa kuna kabila zote, kama
Yes.
Yes.
tu Mombasa kuna kabila zote, na watu wameishi siku zote wakitangamana vizuri. Kwa hivyo tukiendelea na mkondo huo, tukisema polisi anataja jina fulani kwamba huyo CS hafai kuwa hapo, inakuwa ni kitu kibaya sana, kwa sababu with that Kenya haitaweza kuendelea mbele, kutakuwa na machafuko na hatutaki kurudi kipindi kibaya sana. Aliniamkua shikamoo, sijui kama alikuwa amezaliwa 207 208.
Nilikuwa nimezaliwa.
Hatutaki turudi huko.
Eh.
Lakini tukiendelea na mazungumzo kama hayo, naona tunaweza rudi historia mbaya sana katika nchi hii.
Okay, Josh.
I think now that you have even touched on the 2007 elections, and there are instances prior to, of course, her statement, where we as a country have actually faced polarization. A good case of which I'm going to say you have also mentioned the 2007 elections. So first of all, as a country, what is our history with polarization in terms of the segmentation or the disparity different communities have when it comes to political interests? Where are we as a nation, and what are the lessons we should learn from the previous incidences such as the 2007, 2008 general elections?
Okay. As a nation, I'd say it stems back to 1963, to the point of independence.
Okay.
There are tribes or people will purport to say Kenya was a bit divided on tribal lines, and we cannot run from that.
Yes.
I'm quick to say, usiseme kwamba wewe si Mkikuyu ama wewe si Mijikenda. Wewe ni Mijikenda, lakini kwenu kwa Mijikenda ama kwa Wakikuyu, you have so many people who have married there, who are working there. So the history has been there that even prior to 207, 208, there are so many tribal clashes that have happened.
Yes.
There are places that are volatile, like I think Sondu. There is a border between the Kalenjin community and the Luo community and partly the Kisii also.
Yeah.
Such places. But lessons have been learned, and I'd say those were very painful lessons because lives have been lost. The most recent one that we can all remember is 207, 208, the number of people that were killed in places like Eldoret, places like Kisumu. And I'd say, yes, Tana River, the clashes in Tana River.
Kuna 2012 hapa Tana River.
I'd say we've made so much progress to go back there.
Yeah.
Because even speaking as a lawyer, there's been so much development in the law. There are laws that have been made, like 207, 208, we didn't have this current constitution. Lakini katiba ya sasa, Article 27 inatuambia we are all equal before the law. Whether you are a man, a woman, whether you are Somali or Kikuyu or any other tribe, we have equal protection before the law.
Yes.
And there's been so much progress made. So when utterances like that lady, when they are made, it becomes quite unfortunate because it's taking us back.
I think for me, polarization in definition stems even above tribal, because even in this context, she's talking about Christians, Muslims. There's a religious aspect. There's a race aspect to it as well. There's a tribal aspect to it. But there's also, because our previous discussion in the previous hour has an ageist aspect to it as well. The older generation versus the younger generation. So before we even get into how we want to curb this polarization effect on the people, what is like the final effect? What could be the end of this polarization? Like what would be the biggest result that comes out of the disunity in terms of like mentality among the people of Kenya?
I'd call that maybe the worst case scenario.
Yes.
The worst case scenario, as a student of history, look at countries like what happened in Rwanda in 1994, just before Kagame took power.
Yes. Okay.
The worst case scenario is if this goes on, and I like the fact that you've brought in an interesting angle where age, even Gen Zs, there is that narrative that is being pushed out here. People are feeling like, Salim, we ni mzee sana bwana. We can't relate. So if these things are treated casually and it goes on, our society will disintegrate.
Yes.
And we might not get to the point of a genocide, but just things not working. You see the way there are those jokes on social media that when I employ a Gen Z, a Gen Z cannot do this. Those are things that now silently, what are we telling employers?
Or what are we telling young people? Is it that they cannot work with Lucy because I am a millennial?
Mm. Mm.
Mm-hmm.
Or is it that I cannot, I'll fear if I'm a government employee and I'm posted to Wajir or Garissa, I'll fear going because the lady has said, she kept saying watu wa nywele ngumu, if you continue with the clip,
Yeah.
Yes.
because my hair is ngumu, should I fear going to be with Shamsa because my hair is hard, because I'm, yes.
Mm. Mm.
So the disintegration will affect all aspects of the country, economically, socially, yes.
Mimi swali langu nitakupeleka kwa sababu umetaja katiba. Hii katiba tulikuwa nao mwaka 2007, lakini katiba tuliipata mwaka 2010.
Mm.
Na iko na ilikuja na mambo mengi. Kuna tume kadhaa ziliundwa katika harakati ya kuhakikisha mambo kama haya hayatokei, kwa sababu kama haya ndio yalifanya tukawa na machafuko ya mwaka 2017. We ni wakili na sehemu kubwa ambao wanaongoza hizi tume hizi za kikatiba, sehemu kubwa ni mawakili, na hata mawakili ndio ambao walitutengezea
Mm.
Katiba.
Mm.
katiba hii. Unahisi hizi tume kwanza kama NCIC ina nguvu ya kuwajibisha watu wa sampuli hii, au ni tume tu iko watu wapate senti za mlipa kodi wale, lakini hawana meno ya kufanya kazi vile ambavyo kwamba inastahili? Manake maneno haya ambayo yametoka hapa yametokana pia na baadhi, sisemi viongozi wote, wanafunguka tu, yani ni vile tuko hewani sasa, siwezi kutumia hilo neno, wana acha ni bane, wanaongea tu vile ambavyo kwamba wanataka.
Mm.
Mm.
Sasa unakuta pia Josh naye anaweza akasimama, yule ameongea na mi pia naweza nikaongea.
So, yeah.
Do you think hizo tume according to the law zina hiyo nguvu ya kukabu? Because since 2010 mpaka sasa na bado 16 na bado hivi
Miaka 16.
Mm.
vitu bado viko.
Jibu langu nitasema kwamba the problem is also what we are discussing.
Okay.
Mm.
Kenya has very good laws.
Mm.
It's actually among the countries that are most regulated. We sit like this and we think about this microphone and we come up with laws about this
Mm.
About the microphone.
microphone.
Mm.
So the laws are there, the regulations are there, the policies are there.
Yes.
But my question has been, if the appointment to these commissions, to these bodies are political,
Mm.
Ah.
vile umesema pesa ya taxpayers, umewaita wanakodi, Kiswahili chako kizito.
Mm.
So mtu akichukua uongozi, kila wakati ukiona a new government coming in, the people keep saying, the government keeps saying serikali ni kubwa.
Mm.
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 Shamsa tutakupanga mahali,
Mm.
Mm.
Salim tutakupanga mahali, Lucy tutakupanga mahali. So these people, sometimes people are not going there to work for Kenyans.
Mm.
These are political appointments. Ama mtu amerudishiwa mkono.
Ah.
Na ukipewa kazi na hujataka kufanya hiyo kazi, umepewa because you are somebody's auntie,
Mm.
Mm.
ama you're somebody's boyfriend,
Or you know
Mm.
or you know someone who knows someone who knows someone.
someone who knows someone.
Somebody's boyfriend.
Mm.
Ni underline hiyo, eh.
Mm.
So hiyo goodwill, these commissions are there.
Yes.
These commissions are being funded by the exchequer. Kodi yangu na yako, vile umesema tukinunua mkate, that is how these commissions are being funded.
Mm. True.
But because sometimes there is no goodwill, or even if it's there, it's not adequate enough to do what like NCIC is supposed to do.
Mm.
Mm.
Ndio kunakuwa na hizi lapses.
Mm.
And also, even if, let me not beat NCIC so much, sometimes a commission can work so well, but you know, government has a lot of, the way government works, they'll recommend Lucy has to be charged for the remarks she made
Mm.
Mm.
somewhere, maybe on the streets outside Pandya Hospital.
Yes.
Mm.
But maybe the court system doesn't want to work. Court hazitaki kuhukumu watu because of corruption,
Mm.
Mm.
because of what, there is no goodwill. Yes.
Okay, kabla Shamsa takuja kwako, tupate tone la spoti huku ni saa 2:30, alafu tukirudi moja kwa moja kwa The other queen, manake we now have two queens in the studio.
Maybe okay. Mm. Yeah.
Okay.
All right, so before we went for Tone la Spoti, Wakili had mentioned that these appointments are political. Now, this brings in the question that do we feel like some people are above the law? Because now we had this lady go ahead and speak this very hurtful words towards a group of people. When you speak about Nywele Ngumu, you're attacking a huge number of people that are actually living here in Kenya. But again, we also see our leaders that are out here conducting political rallies, and they also use very hurtful and polarizing languages to a point that you can clearly see that they're trying to divide Kenyans. So how can we ensure that we deal with this problem from the root, which is from our political leaders, because they're addressing hundreds and hundreds of people on a daily basis, and they use these words that later on we see that no action is taken against them, and they keep doing it. So maybe how can you differentiate between a charged political campaign and an insightful campaign that can lead to dividing of people?
Okay, my answer to that will be let systems work. Because if you're feeling some type of way about what a politician or even what the person next to you has spoken, it means there is a problem. Let politicians sell to us. They're called manifesto. Yes, they are what they want to do for the people. But coming, we've seen it even in this town. I won't mention names, but such a time, like somebody was being here for 10 years. I hear politicians saying, kazi zimechukuliwa na watu wa bara. Kazi zimechukuliwa na watu wa bara. Mi husema siku zote ukweli mi ni mbara, but my children are born here.
Yes.
In this town I learned something ati kwenu ni penye kitovu kilizikwa. Salim ataniambia hiyo ni nini.
Ni kweli.
Sasa watoto wangu si unaona ni vya hapa, si vya
Vitovu vyao ni vya hapa. Hao ni wa Mombasa. Hao ni wa Mombasa.
Yes, so this allowing politicians to speak the way they speak is because systems are not working. Now the best way, what the system needs to do, the judiciary, shika wawili waeke ndani. It will serve as a lesson, as a deterrence. But we are seeing in this country the political class wanashikwa with a lot of gloves because they say very despicable things. That lady from, is it Garissa or Wajir, hatumjui. Lakini we know so many politicians who have spoken tribal things, who have spoken very bad things. And I like what he said. This polarization, si two tribe peke yake. Their remarks, there is a certain politician who stood somewhere in a rally na akaanza kuongea about somebody not having children. Another politician.
Yeah.
I didn't give much attention to it until I saw the discussion on social media. There is a class of people, of Kenyans, who are very hurt. The people are trying to have children. They don't have children. So these reckless statements that are being made about many things, about our tribes, about our height.
Kwani pesa ni ya mamako?
Kwani pesa ni ya mama? Why are you abusing? Kwani pesa ni ya mamako?
I remember those words.
Yes. And you see, because I like the statement you said, because nothing big was done about it. Hiyo statement ikakuwa ya kawaida. Hata ukilipa mtu wa tuktuk hapa nje, anaweza kuambia, mbona usinipe 100? Pesa kwani ni ya mamako? Because your statement, we accepted it. We accepted it, but it carries an undertone. Mbona kuna madharau hivyo? Yes.
Is that what they call hate speech?
Ndio hiyo.
Yes, there is an act of parliament after the history of 207, 208.
Yeah.
There is a piece of legislation that was enacted that gave birth to this commission, the famous or infamous commission called the NCIC.
Mm-hmm.
Now, that commission, the National Integration, I'll just confirm the right name, deals with issues like hate speech.
Okay.
Yes.
Now let's go back to this video.
Mm-hmm.
According to us, morally, according to me, that's not a video that's supposed to exist. She has made a mistake. But according to the law, is her remarks, her public remarks on that video acceptable by the law?
They are not.
They are not.
They are not.
So when we have found out that they're not acceptable by the law, I know as a social media user, the first thing I would do is report abuse, flag that video so that it's taken down. And only after a couple of users who share the same opinion of With me have reported is when that post will be taken down and that user restricted or banned from the app or something or suspended. But by the law, it's not okay. Now, what is the legal process to taking care of that thing?
I like that question. And we were in a training somewhere with the right officers.
Yes.
There is a department called the DCI, the infamous Subaru Boys, DCI.
Okay.
Na leo wakili uko na ubad.
Lucy ako on.
Amesema the famous or infamous commission
No,
NCIC.
NCIC.
yategemea.
Saa hii amesema the
The infamous.
Ni Subaru Boys, Subaru.
famous DCI Subaru Boys.
We were in a training somewhere about technologically facilitated gender-based violence. I don't want to go into that.
Okay.
But we are being trained about what happens on social media, these platforms. It could be WhatsApp, X, Instagram, TikTok, ile yenye Gen Z wanapenda. And we had the opportunity.
Hai, kwani wewe hutumii TikTok eh?
Amesema ile wanapenda
Wanapenda.
Sisi wote tunapenda.
yeye. Ye.
Mimi as a millennial, we are on Facebook mostly. Wale, TikTok, nitakwambia, we can't dance on TikTok.
What is your Facebook name? Aye.
Okay.
And the DCI officer was telling us the processes they have to go to make like an arrest in such a place. Juu unajua tukienda kotini, you don't go to court and say Lucy alisimama hapa nje akasema ABCD.
Yes.
The courts operate with evidence.
Yes.
You have to give evidence.
Yes.
Yes.
So to prove that actually it was this lady or it was Lucy who said, it's quite a lengthy process. It looks so easy, but I'd say pia the question of corruption.
Okay.
Some of these government departments, they are not properly funded. If I recorded a voice note, how easy is it for you to come and say truly it was me? So are our government agencies, is there proper funding? Sometimes pesa iko, lakini inaliwa na
Inasema si inasema inapotea.
inapotea mahali, haifanyi kazi inafaa kufanya.
Yeah.
But legally, if the lady is charged before a court of law, yes, she's liable. That is an offense she committed. But just to follow it up, sijui kama mliona, she offered an apology. Did you see?
Yeah.
Yes.
But mimi husema an apology ni kama a glass, a
Yeah, I saw even the apology.
Yes.
windscreen ya gari. Ushagonga na mawe, even if you say sorry, it won't.
Nikakuweka sellotape.
The damage is done.
Yes, because she went on and on. Her remarks were, na kama I am a Christian, na nikiongea people say I'm a pastor.
Yes.
There is a scripture that says, out of abundance of the heart.
Okay.
Comes the words of your mouth.
Yes, you speak. Unaona, kabla nikutusi Salim, nimekupea tu 2%. What is in my heart is 98. So if such remarks are being uttered publicly, na zenye ziko kwa roho za Wakenya or what people are speaking nyuma ya tent, it has to be ni mingi sana.
Nyuma ya pazia, by the way, Wakenya wanaongeaga vitu mob.
Maybe you could break down the process that the DCI were, or now as a normal person, in case I come across such a video and I feel like I should take action against it.
The first action you'd take, you see, before ukimbia Central Police ama Urban DCI, the first action you'd take is exactly what you said. These social media platforms have a self-regulating mechanism.
Okay.
You can report a spam, mtu anakupigia simu sana. You can report a post. Hata nikikutumia picha ile, sitaki kusema Salim atacheka. If somebody is sending you nudes, that is harassment.
Yeah.
You can report and somehow Meta will either block that user or suspend them for a... So that is the first mechanism you'll do. Second is to report to the police, and the police will take action. They'll liaise with the ODPP and the person will be charged in court.
Okay.
Okay.
Yes.
Mimi bado unajua mimi napenda kudeal na hizi taasisi. Uzuri kila nikitaka kuongea umetangulia kutaja the famous DCI, the famous Subaru Boys. Walimkamata huyo, maana si leo, na wakatoa warning to the members of the public kwamba stressing that while freedom of expression is protected under the constitution, which it is, tunakubaliana na hiyo.
Yes.
Wanasema it must be exercised Responsibly. Hawa hivi vitengo hivi vya serikali, nao tulizungumzia NCIC, the famous NCIC. Hivi vitengo vya serikali nao DCI, kuna hao wengine wa NIS au tajataja hao wenye wanafanya hizi kazi kuhakikisha kwamba wanakukamata, wanachunguza, wanapata hapa kuna tatizo. Lakini mbona ni ngumu kwa mwananchi wa kawaida hii story haingekuwa hivi venye inaenda? Tushaona watu washaitwa mpaka kwa NCIC waje waandikishe taarifa kwa nini walitumia hayo maneno. Alafu baada ya hapo kukozi. Ni vitu gani ambavyo kwamba hii sheria imekuwa for that long vinafaa vibadilishe kwenye these small small departments, these commissions ambazo zinaweza zikawafanya, for example hata EACC, si watu wanakula rushwa, si corruption tunaiona, si tumekubali kwamba iko, but EACC hawana nguvu ya wao ni watafute wapeleke DCI, DCI, DPP, DPP ndio aende Akifika huko tena ambiwa hakuna ushahidi wa kutosha, haya kesi imepotea.
kotini.
Ni as a lawyer, as an advocate, nisije nikasema lawyer, as an advocate, ni gaps gani ambazo tunafaa kuziba kwa this famous famous things zenye umesema, ili kuhakikisha kwamba upuzi kama huu, ujinga kama huu na uvundo wa sampuli hii, hata kama haukomi, tunaumaliza kwa asilimia za kuhesabu?
Umepungua. Ushapeana jibu. The first thing is just to curb corruption. Because ukienda kureport, if you've dealt with the police generally, if you go to report, there is a famous answer wanakuambia, "Tutaenda tushike Salim, lakini hatuna mafuta."
Hiyo nishailipa, nishaweka, sitasema ni wapi na ni hapa Mombasa, nishaweka mafuta gari 1500.
Tuwekee mafuta tuende tushike Salim. So the issue of corruption, na mi husema it is not just our institutions.
Yes.
It is even us as Kenyans. Some of these things ziko kwa roho zetu kama Wakenya. Corruption and the question of integrity. If people who are in these institutions can represent the interests of the people, na si kukula, umeita rushwa, na si kula rushwa, mlungula, najua Kiswahili.
Msamiati. Chai.
Nilikwambia Kiswahili nakielewa. Kuku chai hiyo mlungula wanakula. Then the institutions will work for the people. But as long as people have gone there to do business and not to work, tutaendelea kuona such utterances. And I said, let some big fish be fried. Let some big fish ukifry, sisemi omena si tamu, lakini if you are given omena and mbuta, no, if you fried a big fish, they recently, not recently, I think around 3-4 years ago, the maize scandal, there was a sitting MP, his name is Major Waluke, and the other lady who are Yes, who were convicted, and you remember the amounts they had to pay?
Tuachane na omena. 67.
They were hefty. Walikuwa wanaenda jela. And that sent maybe some little shivers.
Waluke ni mbunge mpaka saa hii.
Ni mbunge mpaka saizi. Na unaona, if the systems were working, some of these people could not even be in office.
Yes.
Because we have chapter 6 of the constitution which talks about integrity.
Yes.
Mbona niwe mimi ni kiongozi na koti ishasema niliiba? Koti isha make ruling ikasema kwa determination kwamba niliiba.
Mbona mimi niwe ni kiongozi na nilijeruhi mtu kwa chombo cha moto?
Kweli.
Chombo cha moto ni nini? Umenipoteza.
Fire.
Oh. Chombo cha moto ni fire.
Yeah.
Inaitwa silaha ya moto.
Kwanza hiyo ni tricky.
We feel like the laws are not the same for the citizen and for the political people.
Which should not be the case, because the only provision of the law I've talked about here is Article 27, saying that we need to have equal protection before the law.
Yes.
Mimi, if I'm slapped here, Salim akinipiga kofi, niende kwa polisi, Salim anaweza shikwa. But if a politician, an MP or a governor or a county executive slapped me, Nafaa nikienda polisi, you know they are giving you that face, ni kama hata unafaa ufurahi politician amekupiga.
Yeah. It's a privilege.
It's a privilege.
They have done you a favor to beat you.
Yes. So let Article 27 be what guides us so that we have equal protection before the law.
From your legal standpoint, do you think as a country we will ever get to a point whereby we will be treated equally, regardless of our political status, either ukue mwananchi ama ukue? Do you think we'll ever get to that point?
Ama ukue two term, ama one term, ama Linda Mwananchi.
Sasa wakili anatoka, ametoka kule alikuwa amejificha.
Ametoka.
No. Unajua kwa sababu we have to say these things because we don't live in a bubble.
Yes. Yeah.
True.
Out here, hata ukiwa hapa nje kwa street, what is going on ni two term, Linda Mwananchi, one term, sijui nini,
Yeah.
Linda ground.
Linda ground.
Saizi sijui kuna linda nini.
Yes. So hata hiyo kazi, my brother, if there was a position at the county and maybe I know somebody and I fronted your name, that is where NIS comes in. Na wataanza kuangalia hiyo social media yako, umekuwa unapiga serikali. Kama umekuwa unapiga serikali, jina yako itatolewa. Yet kama ulikuwa unapiga serikali in a good way, like you're fighting for justice, they should not discriminate you.
Kitambo sana.
So I'd say the answer is we have a long way to go as a country, and it starts from the top, the leadership. If we have leaders who want things to work, they will work. Yes.
Okay, mi nitakuuliza. Unajua kila ukiongea ukimaliza kuna point inakuja. In your own capacity, kwa nguvu yako ya maarifa na akili na ufahamu, wanaokwenda bungeni ni wabunge ama tuseme ni waheshimiwa, wako pale kuhakikisha kwamba hii katiba hii ambayo tuko nayo inafanya kazi. Kule ambako kidogo nati hazijabana, zinafaa wahakikishe wameweka hizo mnaziita nini, regulation ambazo zina tighten.
Zina tighten, zitabana.
Yes. Do you think the naitwa August House, naitwaje, yaitwa hivi,
Parliament.
The National Assembly.
has failed hii nchi to the extent that hivi vitu vinavyofanyika sehemu kubwa wao ndio wamelegeza kamba?
Hapana. Mgala muue haki mpe. Sheria ziko.
NCIC haiumi.
Nasema unajua umeniuliza kuhusu parliament. The truth of the matter, like I started, the laws are there.
Yes. Yes. Yes.
The regulations are there. The mechanisms are there. The procedures are there to curb such.
Yes.
So si parliament.
Okay.
Sheria zilishaundwa na ziko. Lakini tena ukitaka kupeleka watu Naivasha for one week wakule per diem, ndio wataenda wa mend wakaze kaze hapa. Lakini mbona ukaze yet as it is, it's not being implemented. So I'd say the question is enforcement.
Okay.
Mbona hatufuati hizi vitu kuhakikisha watu wanashikwa, such people, kuhakikisha wanafungwa? Ndio.
Okay. Now sote tunajua tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu ambao huko nje mi natembea tembea sana. Kila mtu ukimsikia anazungumza kuna ile mnaita anxiety, wasiwasi, hakuna utulivu, mtu haoni kama huu uchaguzi utakuwa si huru na haki, utakuwa na utulivu mpaka tupite.
Tumalize.
Huyo mtu ambaye ako hivyo, ako pale nje anakusikiliza, na vile ambavyo kwamba viongozi wetu wako kwa sasa hivi, tumeambiwa tuna freedom of expression. Kila mwanasiasa anazungumza vile anavyotaka yeye, na huyu akizungumza anavyotaka yeye, Josh na yeye atatoka na huko ajibu anavyotaka yeye.
Vile nataka.
Swali ni, upo uwezekano wa hivi vidude vyetu, the famous famous NCIC, the famous famous DCI, kuwa na nguvu ya kudhibiti hapa mahali ambapo tumefikia, kumuondoshea hofu Mkenya ambaye kwamba anaona huu uchaguzi, mpaka kuna wengine ambao walikuwa kama kina sisi tulikuwa watu wa 7, tukaona na macho, tukakimbia sehemu nyingine ambazo manze Mathare jo litoka nasema aya, hata kama ni kazi.
Mm.
Kimbilia maisha yako.
Sisi tulikuwa LD, imagine.
Umeona?
Eh.
So unaona hii kitu, so kuna yule mtu mwenye aliona hiyo, halafu akiona hivi vitu venye vinafanyika anaanza kupata hizo kumbukumbu.
Mm.
Kuna yule anasema lakini haya maneno na venye siasa zimepamba moto, hii kweli huu uchaguzi huu, are there measures zenye zinaweza zikachukuliwa as mahali tumefika hivi sasa to curb that, ili tuondoe hiyo anxiety, tuondoe hiyo hofu, kuwe na hiyo calm, tupite na tuwe na stable country, tuendeleze uchumi?
Yes. I'd say the first thing, usiulize serikali itakufanyia nini. The listener.
Yes.
Mm.
Uliza wewe pia unaweza fanyia serikali nini. Because we've already seen the system is weak or
Mm. Mm.
Okay.
compromised. So kitu ya kwanza, let's all be ambassadors of peace.
Yeah.
Let's all be ambassadors of an inclusive society. Because kama nimeishi na Shamsa, yeye ako na buibui, mi sina buibui, there is no problem.
Mm. Mm.
Tumeishi, we eat the same food, we go to the same hospitals and all that.
Mm.
So let Kenyans in their individual capacity try to be the ambassadors of the Kenya we want, the peace we want to build.
Mm.
Two, keep reporting, keep reporting, keep amplifying. And I say we live in the best moment because of social media.
Mm.
Saizi if I can get out of the studio here, alafu before I reach my office, nimetrend.
Mm.
Mm.
Hata before nishike simu yangu, 1 million people know about who Lucy is.
Mm.
That is the beauty of social media.
Yes.
And if not for social media, we could not have known about these clips.
Yes.
Mm.
So let's keep talking about these issues. Let's keep amplifying. Let's keep talking about these institutions. Ambia NCIC, this is what you're not doing.
Mm.
Tell NCIC there was a rally at Tononoka grounds, ama ni wapi, ama wapi, Kilifi, Nairobi. Utterances were made. The clips are there. Ndio hizi. Why are you not doing what you're supposed to do?
Mm.
Yes.
Okay.
So maybe to end on a positive note, what she said was actually very hurtful, and it was dividing people, talking about watu wa Garissa wakae Garissa, watu wa Mombasa and whatnot. But we're living in a country whereby we're so intertwined in so many things in terms of the businesses we do. One day you as Lucy, you'd want to go to Garissa to do business with them. So maybe what message would you give to the people that are listening to us right now on how we can come together, work together as the general election is approaching? Because by the end of the day, we are the ones responsible to putting those leaders up there in those positions who later on will come and what affect what the decision making, the rules that we have. Maybe give us a message to the people and how we can unite.
Yeah, the first message is, I hope Wakenya wako kadi.
Mm.
I know registration is still going on, though some people think it's not. Let our power lies at the ballot. The kind of leaders we elect determines a lot of things.
Mm.
Mm.
Two, I'd say, as a good history student that I am, and you've put it correctly, when if you look at the flag of Kenya, ulifunzwa hiyo class 3, class 4, the colors of the flag.
Mm.
If you're cut, if you bleed, haionyeshi wewe ni Msomali, ama wewe ni Mkisii, ama wewe ni Mkalenjin.
Mm. Mm.
We all have red blood.
Mm.
Yeah.
And the way the economy is, see, economy iko mbaya sana, ama sijui ni mimi.
Yeah.
Economy iko
Hapo we all agree.
Yes.
Agree in bold.
If I go to fuel, the cost of fuel, siulizi kama Lucy wewe ni wakili ama unauza makaa.
Mm. Mm.
The cost of fuel is the same to all of us.
Mm.
So if we have to grow as a country and get out of the economic hardships, let's integrate, let's treat each other with kindness.
Yes.
Mm.
Doesn't matter whether you are a Legio Maria, whether you are a Gen Z, whether you are a Muslim, or even there are people called atheists.
Mm.
Mm.
Doesn't matter. Let's have kindness, because as long as you're kind, then you'll treat the other person in a better way, the person
Mm.
Yes.
next to you. Yeah.
Asante sana wakili Lucy. Wakati mwingine tutakuita tena. Mimi napenda vile ambavyo unazungumza straightforward.
Mm. Yes.
Hakuna kwa nini tunaekaeka, tunaficha ficha, sijui tunakusanyia nyasi na nini na nini.
Mm.
So asante sana kwa kuja. Next time kwa mapenzi ya Mungu yakitimia, utakuja tena uje utupatie elimu ya mambo mengine pengine yasiyokuwa haya.
Mm.
So msikilizaji wewe,
Thank you.
unalipi hapo? Kaa standby.
Mm.
Uliza mama.
Josh. Uliza mama, tunakuja hapa na kifurushi kutoka kwa hisani ya Unga ni Taifa.
Ni Taifa.
Kumbuka bwana, kuna watu wataondoka na vifurushi vyao, gift hamper kutoka Unga ni Taifa. Kuna nini humo ndani? Muda si kitambo, baada ya taarifa ya habari utajua kifurushi kinabeba nini. Mimi ni Barisa, Josh the Curator na Shamsa, mgeni wetu pia naye Lucy anaondoka.